Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 27, Niende Wapi Dunia Imenichukia. Simulizi Mix Entertainment ndio walioiandaa simulizi na kuweza kuileta kwako, lakini mtunzi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Director Owen ndo anayehusika katika kusimulia simulizi hii. Tulipoishia sehemu ya 26 ni pale ambapo Maduhu alikuwa akidai shati lake kutoka kwa Bwana Hamisi baada ya kumtembezea kichapo cha haja bwana yule aliyekuwa ni mbabe wa shule ile. Lakini sasa alikuwa mdogo kama Piriton mbele ya Maduhu. Sasa anatakiwa kulipa shati tena muda huo huo. Ilikuwaje? Inaendelea hapa sehemu ya 28. Sehemu ya 27. Kwaje? Hapo Hamisi uoga ukamzidi ndani ya kichwa chake, akashindwa nini aamue. Taratibu akalichukua shati alilotupiwa kisha akasema, haina haja ya kutoa macho leo kupasua mdomo wangu ndugu. Naomba nifuate darasani kwetu nikakupatia shati moja zuri. Nilizulumu sehemu, sasa sijawahi kulivaa, alisema. Hakukuwa na mjadala tena. Sawa. Maduhu akachukuana na Hamisi hadi darasani, akapatiwa shati zuri kutoka kwenye mfuko wa Hamisi. Akavaa na kupendeza, akaondoka na kumwacha Hamisi vumbi likiwa limemjaa mwili mzima. Hakuwa na pa kwenda zaidi ya kurejea darasani. Hata alipofika aliketi na kuchukua madaftari yake, kisha akaanza kuyasoma yale ambayo mwalimu aliyafundisha. Akafanya hivyo ingawa kuna mambo yalikuwa magumu kwa upande wake. Aliamua kuyahifadhi huku akiamini endapo atafika nyumbani kwao basi atamwomba msaada kaka yake. Hata muda wa kurudi darasani ulipofika, wanafunzi wote walirejea ndani ya madarasa yao. Subira pamoja na Safia nao pia walikuwa ndani ya darasa lao. Hivi sasa walikuwa wapole sana. Walipotamani kuteta jambo waliongea kwa upole, na hata Maduhu alipowatazama alijikuta wakiogopa na kutulia kimya. Naam, kwa maana nyingine tunaweza kusema heshima ilianza kuwaingia, uoga ukiwa nao. Masaa yalienda kama kawaida, ratiba zikapishana bila kuharibu utaratibu wa masaa yale. Hatimaye muda wa kutawanyishwa ulifika. Kila mwanafunzi alibeba kilicho chake na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao. Maduhu alitembea taratibu kama hataki, mwendo wa madaha. Kwa wakati huo kilichokuwa ndani ya akili yake ni kimoja tu: vipi angeweza kuyatatua maswali magumu ambayo hajayaelewa? Lakini alitabasamu kila alipokumbuka kuwa nyumbani angeweza kuelezwa na kaka yake. Hakuwa na imani na shemeji yake, maana historia kwa ufupi aliyoipata ni kwamba shemeji yake hakuwa na elimu ya aina yoyote, hivyo asingeweza kuwa msaada. Wakati akielekea kwenye kituo cha daladala, ni hapo aliposikia kitu. Wewe, ah! Sauti hiyo ilimtoka muhitaji kudhihirisha ni jinsi gani kwa muda huo amechoka kumwita mtu asiyesikia. Hata hivyo muhitaji alichanua tabasamu baada ya kugundua kumbe aliyemwita amesikia. Hapo akakimbia chapuchapu kumfuata na kumpatia mkono. Maduhu akaupokea. Naitwa Kamuri, muhitaji alianza kujitambulisha, lakini kabla hajamaliza alikatwa kauli. Haina haja kueleza jina lako, sema shida yako, Maduhu alisema huku akiachia mkono wa mwanafunzi yule aliyejitambulisha kwa jina la Kamuri. Sawa, nalijua jina lako, unaitwa Maduhu. Nikalili ulipojitambulisha jana. Shida yangu nilikuwa naomba tuwe marafiki, Kamuri alieleza.
Hapo Madu akajikuta akitoa kicheko cha kejeli. Mbona nicheka? Watu huwa marafiki kwa sababu maalum. Wapo wanaokutana michezoni, wapo wanaokutana mihangaikoni na kujikuta wamekuwa marafiki. Vipi? Vipi wewe unaona kuhitaji urafiki na mimi? Madu alioji, sura ya kicheko ikiupamba uso wake. Kaka, unajua hapo shuleni kwetu kuna uonevu sana. Ukiwa mnyonge kama mimi kila siku unaonewa. Tazama majira haya. Haya. Akaonesha kisha akaongeza. Kila siku ananipiga bila hata kosa, naonewa sana. Nilipokuona wewe na kushuhudia mapigo yako, nikaona unaweza kuwa msaada kwa namna moja ama nyingine. Tafadhali kubali tuwe marafiki. Wewe mweu nini? Kwa hiyo mimi ndo wakuwa na marafiki dhaifu kama wewe? Hapana kaka, mimi sio dhaifu. Sema sipendi ugomvi. Acha uoga. Ehe, sema ukiwa rafiki yangu utanifanyia nini kama faida? Nitafanya chochote utakachoniamuru. Je, utakuwa radhi kulibeba begi langu la shule, kunisafishia dawati langu, kuniandikia? Kaka, endapo utakubali kuwa rafiki yangu, nitafanya zaidi ya hayo. Kikubwa uonevu kwangu uishi. Aha, kwa hiyo darasani huwa unakuwa wangapi? Darasani huwa naingia kwenye tano bora. Nimewahi kushika namba 8 nikazomewa, jambo ambalo sitaki lijirudie tena. Umesema tano bora? Ndiyo, ama uamini? Mungu wangu. Ni vipi mtu mwenye kushika namba nzuri kama hiyo aonewe? Darasa letu alitazame hicho na wanafunzi wengine hawaangalii hayo, wao ni kuonea tu. Hebu nieleze unaonewa kivipi? Isije kuwa wewe ni mchokozi alafu unataka kujiweka kwangu. Waliongea mengi sana na kuafikiana. Urafiki wao ulianzishwa hapo na mipango ya kudumisha ikaanzia hapo hapo. Samahani, kwetu ni maeneo ya karibu na Bugando. Vipi wewe? Kwetu sisi si mbali, nateremka zangu hapo maeneo ya CCM Kirumba tayari nimefika. Oh, basi sawa. Natumai kesho tutakutana shule. Ya, na nakuletea zawadi gani kaka? Wakaagana, Madu akaingia ndani ya daladala na kuondoka zake, huku Kamuri akiichukua njia inayompeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Masaa yalienda kwa haraka, utazani amekorofishana na majira. Mpishano wake ulipelekea usiku wenye giza totoro. Tuipate historia ya Kamuli. Ndiyo, na ndivyo ilivyo. Anaitwa Kamuli Kwenda Mbali, mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili wa mzee Kwenda Mbali. Kama ilivyo kwa wengine waliokosa nafasi, naye pia alitupiwa memkwa baada ya kuchelewa kuingia shule. Huko kwa siku ya kwanza alikutana na mwanafunzi mmoja kutokana na njaa aliyokuwa nayo, halafu akafikiria pesa aliyokuwa nayo alikuwa ameipoteza. Alijikuta akimkopa mwanafunzi yule pesa ya chai. Siku iliyofuata alisahau kulipa, kitendo kilichompelekea mwanafunzi yule amkwide Kamuli. Ni hapo huo mtindo ulipozaliwa, ukaanza kama kipele kidogo na baadaye kusambaa kama jipu. Ilikuwa hapumui, mtu akijisikia kutafuta pesa anasogea hadi kwenye dawati la Kamuli, utamsikia, "Kamuli, nakudai shilingi 50, nilipe sasa hivi." Hakuwa na pingamizi zaidi ya kumlipa kama anayo ama kumpiga tarehe mtu huyo. Kwa mara ya kwanza alikuwa akikabiliana na mchezo huo kwa hali duni na kupinga kwa mdomo, lakini memkwa hawasomi wanaolingana umri tu, hata wanaopishana. Wenye miraba kuliko yeye walimpiga na kumng'ang'aniza apewe pesa. Ni hapo aliposalimu amri na kuwa mtoa pesa. Naam, yote alijisikia alimdai naye hakupinga, ingawa ukweli usiopingika ni kwamba hakuwa mtu mwenye kupenda kukopa, awe mdogo awe mkubwa, alimlipa deni hewa. Kuna wale waliodai kwa siku zaidi ya mara tatu, nao pia aliwalipa, ingawa tabia ile ilimuumiza sana, lakini hakuwa na jinsi. Kila siku alivamia duka la baba yake na kuiba shilingi chache ili siku ijayo aweze kulipa madeni ya watu wanaomdai. Hakuyapenda maisha hayo. Alitamani msaada lakini hakuupata. Ujio wa Maduhu aliuona kama rehema kutoka kwa Manani.
Sehemu ya 27 inaishia hapo. Pengine sehemu ya 28 itaendelea na historia ya Bwana Kamuri ambaye kesi alionayo shuleni ndio hiyo. Hajakopa ila anadaiwa. Kwa hiyo ukijisikia una njaa zako unaenda kwa huyo bwana mdogo, oya oya, na kudai buku nitoe. Kama anayo anaingiza mfukoni anatoa, anakuambia nitakuletea kesho, leo sijatembea na hela. Shida kweli. Lakini anahisi Madu atakuwa mkombozi wake. Itakuwaje? Sitakuwa ni vita sasa shuleni. Maana kila atakaye mdai atamshtua Madu apige mtu. Itakuwaje sasa? Tukutane sehemu ya 27 kuweza kujua nini hasa kilichoendelea. Simulizi nzuri sana. Niende wapi ikiwa dunia yote imenichukia? Nani kachukiwa na dunia? Nani anauliza aende wapi? Tutazidi kujua ndani ya simulizi hii nzuri kabisa ya maisha.